Nimevingirisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Haleluya! Ujumbe, kila aibu katika maisha yako leo inavingirishwa. Sinitie moyo kwa kusema amen. Nimepewa neno la kinabii kwa huduma hii. Yoshua akaambiwa kuanzia leo, sio kesho, matoka palabozia.
Leo kuna aibu ya mtu itabingirishwa.
Meketo samalaba.
Kuna aibu katika ndoa zitabingirishwa. Kuna aibu katika huduma zitabingirishwa. Kubingirishwa ni kuondolewa. Kuna aibu zitaondolewa. Wapende wasipende, Wapende wasipende, kuna aibu itaondolewa.
Bado haiko vizuri.
Haleluya! Sema amen. Sema amen. Sema amen. Inua mkono wako juu. Sema kila aibu.
Mesema inua mkono wako juu.
Kila aibu katika maisha yangu ya kutumwa na kujituma, hiyo aibu natangaza kwa jina la Yesu Kristo ikatoke.
Si useme kwa sauti,
Ikatoke, ikatoke. Kila aibu ya kutoka bara, kila aibu ya kutoka maeneo ya gambani, kila aibu ya kizazi changu, kila aibu ya shetani, kila aibu ya wachawi, kila aibu kwa kazi yangu, hiyo aibu naitangazia, naitangazia, naitangazia kwa jina la Yesu Kristo. Kila aibu ya utasa kwa biashara yangu, kwa tumbo yangu, kila aibu ya mashariki, ya magharibi, ya kusini, ya kaskazini, hiyo aibu, hiyo aibu naitangazia, naitangazia, ikatoke, ikatoke, ikatoke. Inua mkono wako, sema ikatoke, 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 ikatoke kwa huduma yangu, ikatoke kwa madhabahu haya, ikatoke kwa njia zangu, ikatoke kwa fedha zangu, ikatoke. Kila aibu, kila aibu inayoshika anga hii, naitangazia, naitangazia, naitangazia kila aibu ambayo imetumwa, ambayo imetumwa kwa ndoa yangu, naitangazia ikatoke. Out, out, out. Aibu ya magonjwa ikatoke, aibu ya kuonewa ikatoke, aibu ya kudharauliwa ikatoke, aibu ya kuzuia baraka ikatoke.
Sheketekepeiba lokamalaboshenema rikatoshebeliba ratosekepeliba lokomolilandozebeliba ratekepelibia lokamalaboshika lokamalaboshekepeliba lotilisa vakatabolyaba. Leo kuna kitu kitaachiliwa katika madhabahu. Yeyote atakayenenda, awe ni mtumishi awe si mtumishi, atakayenenda katika njia si za sawa, haya madhabahu yatatapika.
Haleluya.
Haleluya, haleluya. Ujumbe, kila aibu kwa maisha yangu leo itoke.
Haleluya. Wana wa Israeli walitembea katika anga ya sawa, lakini ikafika mstari wa kwanza kwa Yoshua 5 mstari wa kwanza nasema kukawa na wafalme. Hao wafalme walikuwa ni wafalme, wengine ni Waamori, wengine ni Wakanani, wengine wanatoka sehemu mbalimbali. Hao wafalme wakafanya wana wa Israeli wakaondoa macho yao kwa Bwana.
Uchawi ukawa pale, uzinzi ukawa pale. Kwa sababu gani? Kuna vitu wameshikilia. Ili aibu itoke katika maisha yako, lazima uachilie. Mwambie jirani, lazima uachilie, lazima uachilie hiyo dhambi, lazima uachilie hayo maagano, lazima uachilie. Alikuwa ameshika kamotio, Waamori wameshika na kamotio, wamekuja na kamotio kutoka huko Kambani, wanatumia kukamotio kupata nguvu. Bwana akakasirika, Bwana akakasirika. Kila uchawi katika kanisa hili, kila uchawi tunaonea watu, natangazwa, natangazwa chini ya neema ambayo nimepewa, uchawi ukateketee. Akaambiwa, angalia kuna Waamori, angalia kuna Wakanani, angalia kuna Waperizi ambao wameingia katika hema yako. Leo kuna hema, kuna vitu vitaondolewa katika hema yako. Hema yako utafuta Bwana itaondolewa, hema katika ndoa itaondolewa, mipango ya kando itaondolewa, roho ya usherati itaondolewa, maagano ya shetani yataondolewa. Opapapapa
Mikotaba zilintozia, wakaambiwa
kuna watu mmeassociate na wao ndio wanafanya aibu iongezeke. Kuna vitu ukishikilia, kuna watu ukitembea nao wanaharibu anga yako, wanaharibu anga yako, wanaharibu ushirika wako na Bwana. Kuna vitu ukitumia katika simu, ukiangalia pornografia, anga yako inaharibika, anga yako inatatizika. Akaambiwa kuna vitu lazima uamue kuviachilia. Biblia inasema na Bwana akamwambia Yoshua, nimetumwa kama Yoshua kwa madhabahu haya, nimetumwa kama Yoshua katika anga yako. Akamwambia Yoshua, sikia Yoshua, sikia Yoshua, chukua kisu, chukua jiwe la gumegume liwe kama kisu, hicho kisu ukaenende kutahiri, ukawatahiri mioyo zao. Natangaza katika hii anga ya kwamba leo kuna spiritual circumcision, kuna kutahiriwa mioyo, kuna kutahiriwa mioyo, ndoa zikatahiriwe, wazee wakatahiriwe, wamama wakatahiriwe, vijana wakatahiriwe, ili ukapate hiyo aibu kuondolewa, lazima ukubali kutahiriwa.
Kwani unaogopa kumtukuza Bwana?
Kile ambacho ameshikilia lazima leo kitahiriwe.
Makatekefeidia.
Akaambiwa, chukua jiwe la gumegume uweke watu sawa. Leo kuna vitu vitawekwa sawa, kwa wachungaji itawekwa sawa, kwa manabii vitawekwa sawa, kwa mitume vitawekwa sawa, kwa wainjilisti vitawekwa sawa. Vitawekwa sawa na nini? Na jiwe la gumegume na hiki kisu cha gumegume. Kuna vitu vitakatika, kuna vitu vitaondolewa katika hema yako, vitaondolewa ili aibu isikupate. Kisu cha gumegume leo, kisu cha gumegume kitakutenga na maagano ya kwenu, kitakutenga na madhabahu ya wachawi, kitakutenga na miungu ya Wamisri. Okapapaposheki.
Oh yes. Oh yes.
Kisu cha gumegume, watu wote washerati, kisu cha gumegume.
Hakuna me.
Watu wote wa kujichanganya, kisu cha gumegume. Watu wote waizi wa fungu la kumi, kisu cha gumegume. Watu wote hawawezi kutembea katika utakatifu, kisu cha gumegume.
Hallelujah.
Huyu ametoka wapi? Ametokea hapa Likoni. Haleluya. Hamwezi kuchafua madhabahu. Haleluya.
Akawaambia kuna waliozaliwa katika ile safari
Na hawakutahiriwa.
Kuna waliozaliwa katika anga za kwao, kamutu lazima kawe katika mfuko, biashara lazima iendelee na uchawi. Akawaambia leo natengeneza kisu cha gumegume. Inua mkono wako leo, mwambie Bwana, mwambie Bwana, Bwana Yesu, mkono wangu leo ni kisu cha gumegume. Chochote ndani yangu ambacho hakikupendezi, inua mkono wako kama tuko pamoja.
Kama tuko pamoja, nenda msikitini. Ndugu, unanisikia? Unasikia Kiswahili? Eh? Eh? Anasikia Kiswahili ama anasikia namna gani? Mbona kile naongea hata kusikia? Hebu hata kama mtumishi, nikisema inua mkono wako, tia mwenzako kuinua mkono. Inua mkono wako. Kubali kunyenyekea ndugu, usaidike. Haleluya.
Humble yourself before the mighty hand of God. Watu wengi hatupenyi kwa sababu kiburi kimetujaa. Watu wengi hatufiki katika anga ambazo Mungu anataka kututumia kwa sababu tunaona mali ni zetu. Fedha sio yako, fedha ni za Bwana. Haleluya. Sema mkono wangu leo, mkono wangu leo ni kisu cha gumegume, ni kisu cha gumegume. Chochote ndani yangu, chochote ndani yangu ambacho hakimpendezi Bwana, ninakikata, ninakikata. Kila tabia ambayo haipendezi Bwana, natangaza kisu cha gumegume kinakata. Kuna vitu vinakatika, ninakata kila madhabahu ya ukoo yanayozuia watu wasipenye. Hiki kisu cha gumegume leo nakata, leo nakata, leo nakata. Manabii wa uongo wa kutatiza anga yangu leo nakata, leo nakata, leo nakata, leo nakata. Kila roho ya kuzuia biashara yangu isifanikiwe nakata. Katakata mpendwa, ninakatakata. Yoshua akaambiwa katakata. Leo tunatahirishwa. Ni uchungu lakini pokea, ni uchungu lakini pokea. Watumishi wa Mungu, tunakata kila tabia ambayo si ya kimungu, tunakata. Yoshua akaambiwa kata. Mpendwa, kukata si rahisi, kukemewa si rahisi. Kata mpendwa, hiyo roho ambayo imenuka kama mawe inakuzuia usitumike. Leo tunakata, ninakata kwa ndoa yangu, ninakata kwa kazi yangu, ninakata kwa mwili wangu, ninakata kwa macho yangu, ninakata, ninakata hicho kitengo cha ukoo leo ninakata, ninakata, ninakata. Kuna vitu vinakatika, ninakata kila tabia za ukoo ya kunizuia nisitembee katika utakatifu, ninakata, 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 ninakata magonjwa ya ukoo leo nakata katika jina la Yesu. Alipokata akaambiwa, sikia, hao watu ni mpaka wapate assignment, hao watu mpaka waamue kumkubali Bwana. Anasema watu walipoona yale mambo ambayo Bwana alitenda wakati wa Yoshua, maandiko yanasema maadui mioyo zao zikayeyuka, watayeyuka mbele zako, watayeyuka mbele zako, watayeyuka mbele zako. Hao wachawi ambao wamekuzoelea, maandiko yanasema na Yeriko na ile bahari ya Yordani ikakauka. Kuna miti leo zitakauka, kuna aibu leo itakauka, kuna vifungo leo vitakauka, kuna maroho leo yatakauka. Yapende asipende, yatakauka, na mizizi yake yatakauka, na aibu
Yordani ilipokauka, maadui wakasema hapa ni pabaya. Leo kuna watu watakufuata kwambia, huyo Mungu wako ni Mungu wa kweli, sokapatabaza ikotiliaba reketebeliabusa. Wakamwambia huyu Mungu ako na nguvu. Leo nimekuletea Mungu mwenye nguvu, Mungu anayeweza kukutoa kutoka chini, kukupandisha juu. Wewe ambaye hukuwa na jina ukapewa jina.
Maana chochote katika anga yako kinazuia kitabingirishwa kiondoke, upite majestically, upite na ushuhuda, upite na furaha ya Bwana, upite na kibali cha Jehova. Sherebelebelebelebele. Waliosema haiwezekani, itawezekana. Maana si kwa nguvu zao, si kwa ufahamu wao, ila ni kwa Roho wa Bwana, ila ni kwa Roho wa Bwana. Waliosema vipawa vitaonekana, leo vitalipuka.
Yaani hata kabla uingie kwa dhambi, mtu ataonyeshwa akuonye, na ukiingia na umeonywa utakamatwa. Ukamatwe. Kama ni mtu akwenda mpango wa kando, ufike ulale na mwanamke ukamatike, fa kama mboni ya kisu, ibaki hapo pa. Hakuna mtu akufungua, aibu imewekwa. Leo vitu vitakamatwa. Umeshtuka, vitakamatwa. Hamwezi kuchezea madhabahu ya Mungu, hamwezi kuchezea mwito wa Mungu.
It is very expensive anointing, inahitaji gharama. Hamwezi kuchezea hii Bwana. Sharababoriba. Yoshua alipounganisha na Bwana,
Maandiko anasema wenyewe wakajiunganisha, pakaitwa mahali pale pakaitwa Gibea, mahali pa kukutana Jehova.
Natangaza katika anga yako ukakutana Gibea yako, destiny helpers wako ukakutana na wao watakaotumwa kukushika mkono, wakushike mkono kukufikisha katika hatima yako, waliotumwa na Jehova ili kufungua hiyo tunnel, wakaifungue ukafike mahali pasawa. Haleluya!
Sheketekebeliabusa. Maandiko anasema walipotahiriwa, kila mmoja akakaa hemani mwake. Unajua kwa nini walikuwa wanakaa? Walikuwa wanakaa wapone, wako katika maombi. Bwana, nimekuwa nimekutenda dhambi, lakini leo nimekemewa. Ako hemani lakotabaruzia lakotiliaba. Kuna watu watapona,
Kuna watu watapona wanapoingia hemani mwa Bwana. Kuna watu watapona. Maandiko nasema wakakaa hemani mwa Bwana, wakakaa kuongea na Jehova. Bwana, nilianza vizuri, lakini nikakosea njia katikati. Leo nimetahiriwa, leo nimekemewa, ninakaa nyumbani mwa Bwana, nisikie Bwana anasemaje. Ninakaa nyumbani mwa Bwana, nisikie sauti ya Bwana. Ninakaa nyumbani mwa Bwana, nisikie direction. Anasema kila mmoja akakaa nyumbani mwa Bwana, akakaa kusikia Bwana anaongeaje, akakaa kusikia Roho anaongeaje, akakaa kusikia maoni ya Bwana. Anasema kila mmoja alikaa hemani mwake. Leo natangaza Mungu akakupatia kiu ya kukaa hemani mwa Bwana, hemani mwako, ukasikia sauti ya Bwana. Anasema alipokaa okapashia rianda malaba, ile siku alipopona.
Ndio mstari wa 9 unaanzia. Haleluya.
Walipokaa wakajua kwamba njia zetu hazikuwa sawa. Sawa ni mtumishi wa Mungu, lakini kuna macho ambayo anatumia sio sawa, kuna vitu anavyotumia sio sawa, kwa sababu kisu cha gumegume kimekata, kimeondoa ile hali,
Akaamua kukaa,
akajidisconnect na anything that is not godly, akajitenganisha.
Akasema, Baba, nitarudi tena. Yehova, nimepotea, nitarudi tena katika unyenyekevu, nitarudi tena katika utakatifu, nitarudi tena katika kumtolea Bwana, nitarudi tena. Anasema walikaa pale kwa muda, walipokaa, Biblia inasema Bwana akamwongelesha Yoshua, okababuza. Bwana akanena akamwambia Yoshua, sikia, kuanzia leo aibu yao imeondolewa. Haleluya, aibu yao imeondolewa. Unaweza kutumika lakini ukatumika na aibu. Watu wanabarikiwa lakini wewe unaombaomba, hiyo ni aibu. Unaweza kutumika lakini ndani yako kukawa na magonjwa, hiyo ni aibu. Lakini neema Bwana alipomshukia Yoshua, walipoamua kila mmoja kukaa katika hema yake, kukaa ili wapone, Biblia inasema na Bwana akaongea, na Bwana akaongea na Yoshua akamwambia Yoshua, sikia, kuanzia leo katika Musa, sio kesho, kuanzia leo. Kama sio leo, ni sasa hivi, ni sasa hivi. Kuanzia lini? Leo, sasa hivi, leo sasa hivi. Aibu haitaonekana tena. Wakabadilisha aibu, dhihirisha hiyo aibu kuanzia leo, abadilisha kila aibu. Aibu inaondolewa, aibu ya mateso inaondolewa, aibu ya zinaa inaondolewa, aibu ya kung'ang'ana inaondolewa, aibu ya dhambi inaondolewa. Akaambiwa kuanzia leo nimeondoa. Si Yoshua aliondoa, ni Mungu mwenyewe aliondoa. Natangaza katika hili anga kile ambacho huwezi, Mungu akakuwezesha. Kile ambacho kimeshindwa kuachwa, usherati ambao umeshindwa kuachwa, Yehova akakuondolea, Yehova akakuondolea, Yehova akakuondolea, Yehova akakuondolea, Yehova akakuondolea.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Sheketeke miliba alipopiga muhuri, Biblia inasema Yoshua alipowakaribia wale watu wote wakafurahi. Hema yako iwe na furaha kuanzia leo, ndoa yako iwe na furaha kuanzia leo, huduma yako ikapokee neema kuanzia leo,
Maana aibu inaondolewa. Waliokukataa
watatafuta password kukutafuta,
waliosema hauwezi, watafuta network ya kukusearch. Huyu dada alikuwa wapi? Tulimfukuza.
Yoshua akasema katika Genesis 50
Verse 20 anasema kwamba muliniwazia mabaya, oh kapashikaba, lakini haya mabaya Yehova akayageuza yakawa mema. Natangaza katika anga yako, chochote ambacho ni kibaya shetani amekuwazia kikabadilishwe, kikabadilishwe kiwe chema. Waliosema huwezi oa ukaoe, waliosema huwezi barikiwa ukabarikiwe, waliosema huwezi tumika ukatumike. Haleluya! Wekataboma.
Biblia inasema Yoshua wakati anaenda hapo ni 13 kuendelea, akakutana mwanamume
Ndio. Hallelujah.
akauliza, uko upande wetu ama kinyume chetu? Yeyote ambaye ako kinyume na wewe ni chini ya hii anga ajiconnect na wewe kabla nguvu zikushukie. Haleluya. Yoshua akauliza,
Je, uko pamoja na sisi ama kinyume na sisi?
Maandiko anasema akainua upanga. Leo upanga utaleta jibu. Fokapanaboshemekaba. Upanga utaamua kesi yako.
Upanga utakuwezesha. Upanga ni neno la Mungu. Maandiko yanasema neno la Mungu ni zaidi ya upanga Ukatao kuili. Leo neno la Mungu likashuke na kutawanya, likashuke na kudivide anything that is ungodly, ikaondoke katika anga yako. Biblia inasema akakutana yule mume alipomuuliza, wewe uko pamoja na sisi ama uko kinyume na sisi? Akasema, mimi ni jeshi.